Mwanzo tulikuwa tunateseka, maana nakumbuka kipindi nahamia mimi kijiji hiki, maji tulikuwa tunachota usiku saa 4, narudi hata saa 7, saa 8 huko chini. Lakini baada ya huu mradi kupatikana, kidogo maisha yamekuwa nafuu kwa upande wa mradi wa maji, unatusaidia sana. Mara nyingine tulikuwa tunateseka, tunaenda hadi kijiji cha pili kutafuta maji, lakini sasa hivi hao wa vijiji vingine sasa hivi wanakuja kuchukua maji kwenye mradi wetu.
Tangu tulipoletewa mwaka 2012 tumekuwa tukipata maji safi na salama, lakini katika uendeshaji wa mradi huu tumekuwa wananchi tukichangia kwa ndoo ya lita 20, tunanunua kwa shilingi 50 kwa kila ndoo ya lita 20. Kwa hiyo maji yapo, tunatumia, mradi wetu unaendelea vizuri, wananchi bado wanaendelea vizuri. Kwa hiyo huduma ya maji ipo, maji safi na salama.
Kwa hiyo tuna DP 10 ambazo wanachotea wananchi. Tumesambaza na DP 10 kwa kila kitongoji, na tunayo nani ya kunyweshea mifugo mawili ambayo kipindi cha kunywesha mifugo wafugaji wetu wanakwenda kunyweshea pale kwenye hizo DP. Ukilinganisha wakati tukiwa na visima vifupi, mahitaji yalikuwa ni makubwa, lakini baada ya kupata nani mradi wa maji wa kisima kirefu, sasa hivi tunaona huduma inakwenda vizuri, wananchi wanapata maji nani safi na salama. Na tumefanya mkakati, tumehamasisha wananchi wetu baada ya kwenda kwenye DP, wameanza uvutaji wa maji kwenye kaya zao ili kupunguza ile kasi ya kwenda hatua fulani kwenda kuchota maji.
Moja ya changamoto ambayo ilikuwa ni kubwa kwa sababu hii ya madarasa naona kama tunaenda kuimaliza maliza ya zahanati. Lakini kitu kama maji tulikuwa bado tuko nyuma sana. Sawa, walieleza kwamba swala la maji bado ni changamoto. Lakini tunashukuru Mungu kwamba serikali imeendelea kutoa pesa kwa ajili ya kutatua tatizo la maji. Hatuna mito mikubwa, hatuna ziwa karibu. Kwa hiyo maji yetu mengi tunategemea visima virefu. Kwa kweli tunapokea mabilioni ya pesa kwa ajili ya kusolve tatizo la maji. Na hata sasa hivi hapa mezani kwangu nina faili linaloonyesha kwamba tumepokea kiasi fulani kwa ajili ya usambazaji wa maji maeneo ya Nyakafuru kwa kata yetu na Mbogwe.